18, lakini mimi nitasoma tu mistari michache kutoka kifungu ya kwanza mstari wa pili mpaka wa sita, na nitasoma Yoshua kwanza na mstari wa pili hadi mstari wa sita. Inasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hao wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi, kama nilivyowapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile mkubwa upande wa macheo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Enda ukaketi.
Na kama nilivyo kuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitawapungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakapo walisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, na ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kutenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa kwa saa kila uendako. Kila kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali kitafakari yatafakari maneno haya mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote aliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usibabaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako u pamoja nao kila uendako. Ndipo Yoshua akaamuru makaida na watu wakisema, tuombeni. Mwenyezi Mungu Baba, asante kwa ajili ya neno lako ambalo nimelisoma. Naomba Roho yako Mtakatifu akaweze kunitumia kama chombo chako kiteule na kunitia nguvu katika neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo, zungumza nasi kwa njia ya kipekee, nyamazisha kila sauti ambayo zimeinuka kinyume na huduma hii. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno ya Mungu tulisema ni chakula cha kiroho, na bado inaweza kutia watu wa Mungu nguvu kila wakati. Isipokuwa ni neno, tusipoishi kwa neno hatuwezi kufaulu katika maisha hii ya ambayo tunakaa ya kila siku. Mbali neno la Bwana ndio inatutia nguvu. Siku ya leo ninataka tukaweze kuongea neno kwa ajili ya kitabu hiki cha Yoshua. Kitabu hiki cha Yoshua, mwandishi ni Yoshua, na Yoshua alikuwa mmoja ambaye aliachiwa mamlaka na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. So Yoshua tunaona ule ushujaa ambao alikuwa nao katika huduma ya Bwana, na alipo mkisha kufa Musa akaambiwa, nimekuamuru. Tazama kitabu ya hii ya kwanza mstari wa kwanza unasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nun, mtumishi wangu, mtumishi wa Musa, akasema. Bwana Yesu asifiwe. So tunataka tuelewe neno la Bwana kwa undani. Siku ya leo ninataka tukajue, tukaweze kujadiliana na kuelewana na kujua zaidi katika huduma hii.
Vita ambazo tunazopigana kwa ajili ya neno la Bwana tunafaa kuelewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitu ya kwanza Musa, Yoshua alikuwa anajielewa katika huduma ambaye alikuwa nayo, vita ambayo alikuwa anapigana alikuwa anazijua vyema, na hivyo hivyo ndivyo tunafaa kuelewa kama Wakristo, wakati tunapopigana hizi vita ambazo ni za kiroho, tunafaa kuelewa ni vita gani ambazo tunapigana. Anaangalia, anajua na Mungu. Yoshua kuwa hodari na shujaa katika huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi ambayo utakayopeleka hao watu, ni lazima ukuwe kitu ya kwanza, ukuwe na hodari, ukuwe na ushujaa na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa kuelewa kwamba neno ambayo tunayofanya ama tunayoongea tunafaa kuwa na nguvu. Na kile kingine akamwambia, ondoa uoga, usiogope, kwa sababu nitakuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ambayo tunaomba haihitaji watu ambao wanaogopa. Nguvu ambazo tunapigana nazo hazihitaji watu ambao ni wa kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani atakukujia na mipango yake na ile hali yake ya kutisha na utakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati utakapokuwa na ushujaa, utakapokuwa hodari, utakapokuwa na nguvu, atakuogopa na ataenda. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa kuwa pigana vita ambazo ni vita ambazo tunaelewa ni vita gani ambazo tunapigana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama pale mstari wa tatu anamwambia, na mahali nyayo zenu zitakapo kanyanga za miguu yenu nitawapa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Unapomiliki baraka za Bwana ni lazima ukuwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mahali nyayo zenu zitakapo kanyanga, mimi nitawapa pale na nitawabariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo baraka za Bwana hazinyakuliwi kwa kawaida, zinanyakuliwa na watu ambao wako na uwezo na nguvu, watu ambao hawaongopi, ambao ni watu ambao ni hodari katika vita za kiroho katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Si vita za mwili, ni vita za kiroho. Anasema mahali mtakayo kanyanga nyayo zenu nitawapa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuwahi kuogopa magonjwa na mambo ya uchawi, kwa sababu tunafaa kujua Mungu ambaye aliyetuita ni nani. Vita ambazo tunazopigana tunafaa kuelewa ni vita gani. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua alijua vita ambaye alikuwa anapigana ni nani, na akajua ambaye alikuwa anampigania ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mambo mbili unafaa kujua katika wakati unapopigana vita. Unafaa kujua vita ambazo unapigana ni gani, na ambaye unapigana na yeye ni nani, na ambaye atakupigania ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi fanya vita ambazo usielewi, na ndio unaona watu wengi wanaangamia, watu wengi wanashindwa na vita za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unapojua vita ambazo unapigana ni vita gani, hutakuwa na shida, hutakuwa na uoga wakati unapopigana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu atusaidie sana wakati tunapopigana. Mungu akamwambia Yoshua, ukuwe hodari, usiogope, kwa sababu nitakuwa pamoja nao. Usiogope, kuwa na moyo wa ushujaa na hodari. Na anasema 7, anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyekuamuru Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe vita ambazo unapigana katika maombi ni vita gani, na yule ambao unapigana na yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi pigana vita ambazo hauzielewi. Ni lazima ujue vita ambazo unapigana nazo zinakaa namna gani. Askari wakati wanapoenda kupigana vita, ni lazima wajue nchi hiyo iko na nguvu namna gani. Ni lazima waelewe hao watu wanaenda kupigana na wao nguvu zao ziko namna gani. Hivyo hivyo ndivyo Yoshua alikuwa anaelewa vita ambazo anaenda kupigana, si yeye mwenyewe anaenda kupigana, lakini Aliye ndani yake ataenda kumpigania. Bwana Yesu asifiwe. Aliyemwamuru unasema, unaona, anamwambia uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie. Hiyo ndio tunafaa kujua, uangalie kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema aje? Uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyekuamuru Musa mtumishi wangu. Sheria gani? Ile neno ambayo, ile sheria ambayo zilikuwa zimeandikwa pale, asielewe vizuri, azisome na asielewe. Bwana Yesu asifiwe. Asiache moja katika hilo sheria. Jambo la pili, ajue kusoma neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu vita za Roho wa Bwana haziwezi kupigana na mtu ambaye asielewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia uelewe vizuri, uelewe vita ambazo unazopigana ni gani. Na kama Wakristo huwa tunapigana vita tuelewe. Yule ambaye tunapigana naye tunafaa kumwelewa ni nani. Tunafaa kujua ambaye anapigania hizo vita ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza tunafaa kujua ambaye tunapigana na yeye ni shetani na ako na nguvu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na so tukijua yeye nguvu zake, tunafaa kuinua anga ya kiroho. Tuwejue kusoma neno la Bwana, tukae katika maombi ya kila siku, tukae katika maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vita, maandiko pale inasema pale New Testament inasema vita vyetu si za mwili bali ni za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizi vita ambazo tunapigana, tukipigana na shetani tunafaa kumwelewa ni nani ambaye tunapigana naye, na tunafaa kujua ya kwamba ako na nguvu kuliko nguvu zake ni nyingi. Kwa hivyo ni lazima tujiandae, tukue shujaa. Kuwa shujaa ni lazima ujae neno la Bwana, ujae maombi ya kuomba, kufunga na kufanya nini? Kufunga na kuacha chakula. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya kuombea kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vita ambazo tunapigana tunafaa kuzielewa ni gani, na ambayo tunapigania tunafaa kumwelewa ni nani anatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Na tukijua hivyo hatutaweza kushindwa na vita chochote, jambo lile lingine.
Ameenda wapi? Mama Bule ameenda
Kile kingine tunafaa kuelewa ile amri ambayo iko ndani ya hizo sheria za Bwana.
Mama Bule ameenda wapi? Eh? Eh? Mama Bule ameenda wapi?
Ni lazima usimame katika upande wako.
Bule.
Jambo ambayo tunafaa kuelewa zaidi hiyo katika ukitazama mstari kifungu ya 3 mstari wa 4 wa 4 mstari wa 2 anasema namna gani?
Le. Leti. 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 Mama blessing.
Anasema basi Yoshua akawaita hawa watu 12,
Blessing, mama blessing. Unanifinya.
12 waliokuwa wamewekwa tayari tangu hapo katika wana wa Israeli, kila kabila mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So vita ambazo tunapigana tunafaa kujipanga vizuri.
Bab.
Huwezi kujipanga katika vita ya kiroho ukiwa huelewi ni vita gani ambayo unapigana. Ni lazima ujipange vizuri katika neno la Bwana, katika kuomba na kufunga, katika kuelewa neno la Bwana na katika kuelewa ambaye anayopigania ile vita.
Wewe mwenye mkono kwa kila sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe vizuri na ujipange vizuri. Jambo la lile lingine unafaa kuelewa ni kwamba Yoshua alijua
Kila siku nataka kukua,
na akajitenga na wale watu ambao hawakuweza kufanikisha neno la Bwana. Anaona pale anawaambia, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagueni yule nyinyi mtamtumikia. Na anasema mimi na nyumba yangu nitamfanya nini? Nitamtumikia Bwana. So unapopigana vita za kiroho, kuna watu wengine unafaa kujitenga na wao. Kuna watu wengine unafaa kujitenga na wao. Kuna roho zingine unafaa kujitenga nazo. Bwana Yesu asifiwe. Vita za kiroho hazipigani na watu ambao wamejichanganisha. Vita za kiroho hazipigani na watu ambao hawajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua alijielewa yeye ni nani na akajua pale mwanzo kitabu yake ya kwanza aliambiwa, ninakuamuru usiogope, uwe hodari.
So alijua aliye ndani yake ndiye anampigania vita, na akiwa ndani yake akimpigania naye ni Bwana, hawezi kumpigania akiwa amejichanganisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vita ambazo tukipigana tunafaa kujihadhari na kujitenga na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So huwezi kutumika katika huduma hii ya Bwana, huwezi pigana hizi roho za kiroho ukiwa umejichanganyisha, ukiwa katika masengenyo yamejaa kwako, ukiwa unakaa na watu ambao wanaongea mambo mabaya kuhusu neno la Bwana, ukiwa unakaa na watu ambao wanapenda vita, hautaweza kuweza kushinda hizi vita ambazo ni za kiroho. Ni lazima ujitenge na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jambo la pili nimekuambia tunafaa kujua yule ambaye tunapigana naye ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unapopigana na shetani unafaa kuwa na uwezo na nguvu za kupigana hizo vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukiwa na hizo nguvu za kiroho hatutaweza kushindwa na jambo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutaweza. Ukitazama mstari wa 3, kifungu ya 3 na mstari wa 9 unasema namna gani? Mstari wa 3 kifungu ya 3 anasema basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku mkaisikie maneno ya Bwana. So ya jambo la tatu, tunafaa kuwa watu ambao tunasikia sauti ya Bwana peke yake. Vita ya kiroho inatakikana mtu ambaye anapigana anaongozwa na Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia njooni tusikizane, tuelewane, tusikie vile Bwana anataka, kwa sababu kesho tutaenda kuvuka mto wa Yordani, na utavukwa hivi kwa miguu peke yake, utavukwa kupitia maagizo na mielekezo na amri ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa kuwa tunasikiza sauti ambayo ya Bwana inatuelekeza namna gani. Wakati tunapopigana vita, Mungu anataka tuende upande gani? Mungu anataka tuanze maombi ya namna gani? Mungu anataka tuende na nguvu za aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia njooni tusikie vile Bwana anasema, na sio vile anasema njooni tusikie neno la Bwana inasema namna gani, ili kesho tukienda kuvuka mto tujue maelekezo yake iko namna gani. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa kuelewa vita ambazo tunapigana ni vita ambayo tunafaa kuwa watu ambao wamejipanga kiroho, na watu ambao wanasikia sauti ya Bwana, na watu ambao wanasikia kutoka kwa Bwana. Vita hii ya kiroho huiwezi bila Bwana. Ni lazima ujitenge na wengine wewe, ni lazima ujitenge na roho zingine, ni lazima ujitenge na mambo mengine ili uweze kufikia kushinda hizi vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hata ikiwa umeahidiwa ni lazima utie bidii, ni lazima. Ndio unaona anamwambia kitabu hicho cha Yoshua kifungu ya kwanza na mstari pale anamwambia, na hiki kitabu kisitoke nini, huwa ndani tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyekuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache, usiende mkono wa kushoto ama wa kufanya nini.
Kule.
So ni lazima tukipigana vita za kiroho tuelewe, tutembee kulingana na utaratibu wa mwelekezo wa Roho Mtakatifu, vile Bwana ametuelekeza, vile Bwana anataka kutembea nasi. Ni lazima tutege masikio yetu tusikie neno la Bwana linasema namna gani. Na ndio unaonanga watu wengi wanashindwa na vita. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kupigana na vita ya waaskari wadogo, naye maadui wamekuinukia ni wengi. Lazima ukuwe na tactics na techniques za kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Wao watu wakati watakapokuja nitawaattack namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Na tactics ninaongea si vita za mwili, ninaongea vita za nini? Za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Yoshua alishinda kwa sababu alijielewa.
Kuwe wa kwanza, kuwe. Sitaki kukaa
Alijielewa yeye ni nani.
Alichelewa, yeye alikuwa ameitwa na Bwana katika huduma hii awavukishe wana wa Israeli katika mto ule. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaamuru vizuri na akaelewa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunapopigana vita za kiroho, lazima kwanza tujielewe, tuelewe ambaye tunayopigana na yeye ni nani, na tuelewe ambaye anapigania watu wa Mungu ni nani, naye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua alijua vita ambayo alikuwa anapigana si bali si mwili, ilikuwa ni Mungu wake ampiganie, na akaambiwa hakuna yeyote atakaye simama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. So akiwa tunahitaji kuwa washindi katika